Nataka nijue, umesema kitabu kina episode 37. Unapataje mawazo ya kuandika kwa sababu ni vitu 37 tofauti tofauti?
Aha.
Unapataje mawazo kwamba nataka niandike hiki na hiki na hiki na hiki katika mambo mengi ambayo unayafahamu?
Aha. Asilimia kubwa ya mawazo ya kuandika huwa yanatokana na neno la Mungu nililolisoma. Kwa hiyo inawezekana isije wakati ninasoma, lakini labda baadaye nikiwa katikati ya mambo yangu, kile ambacho nilikisoma kinarudi kikiwa kimevuviwa, alafu ndio ninakuwa nimepata idea ya kuandikia. Sasa hilo wazo kuja linaweza likaja nikiwa sehemu yoyote. Inaweza nikawa ninafanya kitu kingine ambacho hakihusiani kabisa, alafu ikaja inspired idea ambayo siwezi kuiacha ipotee, inabidi niiandike. Nitakupa mfano mmoja. Kipindi fulani nilikuwa ninafanya mtihani wa law school. Mojawapo kati ya mitihani migumu zaidi nafikiri kuwahi kufanya kwenye maisha yangu yote. Ulikuwa na maswali mawili tu, alafu kila swali na max 50. Na ili ufaulu inabidi angalau upate 50 ya 100. Sasa baada ya kusoma swali la kwanza nikaona halitembei na la pili halitembei, nikapata wazo. Nikajiuliza tu hivi, ndugu zangu wako wapi? Kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwetu na ndugu zangu 8, mimi ni wa 9. Sijawahi kuwa bila msaada, yani mara zote I have always had help. Sasa nikajiuliza hivi, ndugu zangu wako wapi? Kwa nini niko mwenyewe humu ndani? Wakati naendelea kutafakari, kwa sababu sikuwa na cha kufanya, hata ningeacha sina cha kuandika sana. Wakati naendelea kutafakari nikakumbuka Waebrania, jinsi ambavyo Mungu anasema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo conclusion nikapata kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaniambia for sure kwamba mimi sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa, hata kama ananipenda kiasi gani. Hapa tu kwenye mtihani hajaweza kuja. Kuna sehemu nyingi sana kwenye maisha itabidi niende mwenyewe. Mtu pekee ambaye atakuwepo na mimi ni Mungu. Kwa hiyo inspired ideas huwa zinakuja kwa style hiyo, na ikija kitu ambacho ni muhimu sana huwa ninaandika. Mfano ukichukua simu yangu na group moja ambalo niko mwenyewe tu, huwa ninaandika vitu ambavyo vinanijia. Yaani tunaweza tukawa tunatembea hivi au tuna nini, kikija kitu najua kabisa hiki nitakisahau. Unajua wanasema kwamba asilimia kubwa ya world changing ideas wewe umeshawahi kuzipata. Inawezekana Mungu alikupa usiku ukiwa unakaribia kulala, alafu hukuandika popote, asubuhi ukaamka ukaendelea na maisha yako vile vile. Alafu akampa mtu mwingine au mtu akaichukua. Hiki kitabu changu kilivyotoka tu, rafiki yangu mmoja ya mchungaji yuko kule Dar es Salaam, alivyoona tu cover alafu nimekiongelea kidogo, kaambia hivi, unamjua bro, kama mwaka uliopita Mungu alinipa exactly kitabu kama hiki. Yaani cover hivyo hivyo na content uliosema ni hivyo hivyo, vingetofautiana kidogo sana. Sikumwambia, lakini nikataka nimwambie Mungu, wewe Mungu alivyokupa ukaacha kuandika ndo akaniletea mimi. Kwa asilimia kubwa ya mawazo ambayo yanabadilisha ulimwengu kwenye career yako, kwenye maisha yako, ni vitu ambavyo Mungu anavikupaga, lakini kwa sababu haileti dramatically kwamba chukua hii hapa ni idea, huwa tu inakuja as a whisper, inakuja tu kwa namna ndogo.
Yeah.
Mara nyingi huwa tunaidharau, alafu mwisho wa siku inapotea, alafu tunabaki vile tulivyokuwa. Mfano wa mwisho, kuna rafiki yangu mmoja alienda kunyoa wakati tuko chuo, kwenye barber shop ya chuo. Wakati anaingia pale alikuwa ana chat, anafanya mambo na simu yake. Lakini alipovalishwa ile apron na nini, akawa hawezi tena kuiona simu, maana dude yenyewe ni refu hadi chini alafu ni jeusi. Kwa hiyo akawa ameshindwa kufanya mambo yake. Alipokuwa amekaa pale akajiuliza hivi, kwa nini tusio na hizi apron ambazo ziko transparent hapa mbele? Yaani naweza nikakaa hapa nimefunikwa, nywele haziniingii, lakini ninaweza kuiona simu yangu kwa juu nikaendelea na mambo yangu. Alafu akaachana nayo hiyo idea. Haikupita muda, mtu akaja na hiyo idea na akatengeneza hela ya kutosha. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mawazo ambayo yanaweza yakabadilisha namna unavyofanya mambo yako, namna unavyoishi, Mungu huwa anayakupa, lakini huwa unayathamini kiasi gani? Kwa sababu kanuni ya ufalme wa Mungu ni kumuongezea mwenye kitu.
Okay.
Kama Mungu akikupa wazo dogo leo usipolithamini alafu ukaliandika, itakuwa ngumu sana kesho Mungu kukuongezea kitu kingine. Kwa hiyo hii ni mjumuiko tu wa vitu ambavyo vimekuwa viki pile up kidogo kidogo throughout.
Yeah, umezungumza kitu kizuri. Hii nataka tu nijue kwa haraka. Unatoa sana mifano. Toka umeanza kuongea dakika chache umetoa mifano. Na mifano unatoa wapi? Bwana, references za mifano ni nyingi sana. Alafu mimi nataka baadaye tukitoka ile story ya ulivyokuwa kwenye chumba cha mtihani iendelee. Lakini sasa hizi niambie mifano unatoa wapi, kwa sababu ukifundisha unafundisha kwa mifano. Umesema kitabu kimejaa mifano.
Source ya mifano unaipata wapi?
Na mifano kwa kweli labda niseme sijui ni namna ambavyo tu Mungu ameniwaya. Yaani I see examples everywhere. Inawezekana tukitoka hapa kesho nikautoa huu kama mfano. Kwa sababu ninaona mifano kila mahali, yani kwenye vitu vya kawaida, kwenye yani mtu akiongea bila mifano mimi huwa ananiacha.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu I understand easily kukiwa na mifano. Labda namna yangu ya haijawa sophisticated sana, lakini I understand easily kukiwa na mifano, na ninaona mifano kwenye maisha ya kila siku. Lakini pia mifano pia huwa ninaiandika.
Okay.
Kwa sababu pia tunasahau.
Okay.
Kwa hiyo nikikutana na a very good example, I must write it down. Kwa pia kwenye vitu ambavyo viko kwenye simu yangu kuna mifano, kuna quotes, kuna vitu ambavyo ninajua kabisa hiki vitanisaidia ku make my points.
Okay. Okay.
Kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo mimi ninaandika.
Na hii ni unique feature pia kwenye kitabu kwamba mifano mingi.
Kunawezekana kuna mifano mingi kuliko maelezo mengine.
Na which is just a good thing. Sasa umezungumzia kwamba unaandika zile ideas. Sasa tuzungumzie kuandika kitabu, page 189 ni kazi kubwa sana. Focus na dedication, unawezaje kuviandika? Sasa umeshapata mawazo, wewe ni mtu mwenye career, uko busy, ni mchungaji na vitu vingine, ni baba, ni mume na vitu kama hivyo. Unawezaje kupata sasa muda kwamba sasa, kwa sababu watu wengine pia ni wanataka kuandika na wana mawazo. Sasa muda na ile dedication inakuwaje kwa sehemu yako ili uweze kuandaa kazi kama hii?
Ya, ukweli ni kwamba uandishi ni kweli inahitaji kujitoa kwa kiwango kikubwa, na tunaishi pia kwenye ulimwengu ambao uko kasi sana, na wewe na mimi tunajua kwamba asilimia kubwa ya vitu vingi kwenye maisha yetu ndo vinaanza.
Yes.
Familia zinaanza, ndoa zinaanza, kazi zinaanza, sisi wenyewe labda pia tunaanza, watoto na wenyewe wanaanza.
Kazi zinaanza, yes. Watoto, of course.
Kwa hiyo kila kitu kinaanza, na wakati wa kuanza ni wakati wa msingi. Lakini mimi mke wangu hayupo hapa, hajaweza kufika, lakini kweli mke wangu amekuwa akinisaidia sana. Anajua kwamba this is my thing, nisipoandika naweza hata nikaumwa. Kwa hiyo ananisaidia kuhakikisha kwamba ninapata nafasi ya kufanya hivyo. Hiyo inamaanisha kwamba kuna wakati huwa ananifanyia kazi zangu. Kuna wakati ambao ilibidi labda mimi ndo niamke usiku nimbembeleze mtoto, ataniacha nilale ili saa 11 niamke niweze kuandika angalau hadi saa 1 nikienda kazini nimekuwa na masaa mawili matatu ya kuandika. Lakini pia kitu ambacho kinanisaidia sana, huwa ninaenda for writing holidays.
Okay.
Kwa mfano kwa mwaka huwa naweza nikaenda labda siku 4 au 3, labda Lushoto au wherever. Naenda kukaa sehemu siku 3 na structure kile ambacho nilikuwa nataka kuandika, napata flow. Ndani ya ule muda naweza kuwa nimecover area kubwa. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema ni kuwa intentional. Ni kuwa intentional na kutengeneza nafasi. Katikati ya haya mambo mengi sana ambayo yanaendelea, unaweza ukatengeneza nafasi kwa ajili ya vitu ambavyo ni vya muhimu na vya lazima.
Okay. Unaonaje kwa ajili ya ku acknowledge familia tukapigia makofi kwa niaba ya familia, kwa sababu anapofanya kazi hii ina maana pia sio yeye tu aliyeandika, lakini pia familia imelipa gharama kubwa. A round of applause please kwa ajili ya familia. Yes. Asante. Sasa tuongelee neno la Mungu kwa sababu ya tafakarini haya imekuwa based na neno la Mungu. Kitu gani cha muhimu zaidi wewe unaposoma neno la Mungu au mtu anaposoma neno la Mungu, ni kitu gani cha muhimu zaidi ambacho anatakiwa akiangalia, au kitu gani cha muhimu zaidi tunaposoma neno la Mungu au unaposoma neno la Mungu kutoka kwenye experience yako?
Kitu cha muhimu kuliko vyote, yani labda sio cha muhimu kuliko kusoma, lakini ukishasoma usipokifanya naona hakina maana. Yaani kusoma kunapoteza maana, ni kutafakari.
Tafakari.
Yeah. Ukisoma neno la Mungu bila kulitafakari ni sawa na mtu ambaye anameza chakula bila kutafuna.
Okay.
Ni kweli anakula, lakini nutrients zinapotea.
Yes.
Unajua wanasema ng'ombe huwa anatafuna mara mbili.
Okay.
Anatafuna akiwa anakula, alafu baadaye tena akiwa amepumzika anarudia tena, just to make sure kwamba hakuna nutrients zinazopotea.
Okay.
Personally naamini hiyo ni moja ya sababu kwa nini ng'ombe wengi ni wanene. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuna mara nyingi iwezekanavyo.
Au kwa sababu anatoa maziwa mengi kuliko wanadamu.
Yeah, inawezekana ikawa ni sababu. Kwa nini? Kwa sababu kutafakari ndo like the most important thing. Mtume Paulo amemwandikia Timotheo waraka wa kwanza wa Timotheo. Na ule waraka una chapter 6. Alipofika kwenye sura ya 4 mstari wa 16, alikuwa karibia mwishoni. Alikuwa ameshamwandikia vitu vingi sana vya muhimu sana. Lakini ni kama vile akakumbuka kitu. Akakumbuka kwamba vile vitu vyote ambavyo amemwambia Timotheo havitakuwa na maana kama atavisoma tu juu juu afu aseme amemaliza. Anamwambia hivi kwenye mstari wa 16. Anamwambia uyatafakari hayo Ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Sasa simply kuendelea hakuji kwa kusoma, kunakuja kwa kutafakari. Progress ili iweze kuonekana kwenye maisha ya kila siku, ili neno la Mungu liwe na impact, inabidi ulitafakari. Unajua, mara nyingi naamini kwamba watu ambao walitufundisha kuhesabu kuna vitu ambavyo hawakutufundisha, waliviruka au labda waliviacha makusudi.
Okay.
Walitufanya tuamini kwamba mafanikio ni namba.
Okay.
Yaani kwa mfano mimi nikifika mwisho wa mwaka nimemaliza kusoma Biblia nzima, yaani naweza nikaa na kiburi kwamba mimi nimemaliza Biblia.
Yes. Mm-hmm.
Lakini umemaliza Biblia sawa, umebadilika?
Yes.
Kwa sababu mabadiliko haliji kwa kumaliza. Kuna watu ambao hata hawajaokoka.
Ni kweli.
Most of maprofesa wa theolojia wa magharibi hata hawampendi Mungu wala hawamjui sasa hivi, lakini wanajua Biblia, huwezi kubishana nao.
Yes.
Wanaisoma lakini haina impact kwa sababu hawatafakari.
Yes.
Kwa hiyo ninatamani kwamba impact kubwa ya neno la Mungu tunaweza tukaipata kama tunaweza tukasoma na kutafakari. Na hata vitabu, yani ukiwa tu unasoma ili umalize au unasoma ili mwisho wa mwaka tuseme nimesoma vitabu 52, hiyo haina impact sana kama ukisoma kitabu kimoja alafu ukakitafakari. Kwa hiyo lengo lisiwe ni kumaliza, lengo liwe ni kutafakari.
Yes.
Nimesema kwamba inawezekana hata vitu ambavyo unavisoma haraka haraka tu inawezekana hata usivikumbuke.
Yes, yes.
Juzi nimekuja Arusha Alhamisi. Ni wakati ninamuomba Mungu na kujiandaa na hii siku ya leo, nika nasoma Zaburi ya 78. Ina mistari mingi kidogo. Kwa hiyo nimesoma, nimefika mstari wa 21 na 22.
Mm.
Inasema hivi, inasema hivyo: Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli. Kwa nini? Kwa nini Mungu alighadhibika na hasira ilipanda? Mstari wa 22 unasema kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Sasa kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa na kama niko worried hivi kama havitaenda ninavyofikiria.
Yes.
Kwa hiyo ni kama nilikuwa na mimi nataka imani yangu iko kwenye kipindi fulani cha wasiwasi fulani.
Cha wasiwasi, cha mashaka.
Kwa hiyo nilivyosoma hivi right away ikaniingia kwamba hili ni neno la Bwana kwangu. Bwana ananiambia kwamba nimwamini na niutumainie wokovu wake. Kwa hiyo nikakaa pale. Kesho yake Ijumaa nikasoma tena Zaburi 78, nikastaki pale pia. Ila kwa sababu nilikuwa nataka niendelee kusoma nikasoma tena 79 na 80. Lakini kwenye kutafakari nikajikuta ninarudi pale pale kwenye ule mstari. Jumamosi jana nikaenda kuwatembelea baba na mama Kisinza. Tumefika pale asubuhi na nini. Baada ya kila kitu, wakati nakaribia kuondoka, mama akasema hebu tusome neno la Mungu mwanangu kabla hujaenda.
Mm, yes.
Akasoma akasema jana tulikuwa tunasoma Isaya 42 kama sio 43 kuhusu mfalme wa Ashuru alivyokuwa anawaambia wana wa Israeli pamoja na Hezekia kwamba wala msidhani kwamba mtamtumainia Mungu atawaokoa.
Yes.
Ni nani ambaye ameshawahi kumtumainia Mungu alafu akamuokoa?
Yes.
Kwa akaniambia mwanangu mtumaini Mungu. Sijamwambia chochote kuhusu mambo niliyokuwa ninasoma kabla au vitu ambavyo nilikuwa ninatafakari, lakini akaniambia mwanangu mtumaini Mungu, mambo ya mengine yataenda vizuri na nini. Nikamwambia mama, that is actually a confirmation.
Yes.
Jana na juzi I'm stuck kwenye scripture inayoongelea kumtumaini Mungu na kutumainia wokovu wake. Sasa point yangu huo mfano ni kwamba ningesoma tu Zaburi 78, 79, 80 nikaondoka, nisingejua sauti ya Mungu wakati inasema na mimi. Sasa Biblia inasema kwa vinywa vya manabii wawili neno linathibitika.
Yes.
Kwa hiyo jana asubuhi Mungu alikuwa ananipa confirmation, lakini kama ningekuwa sikumbuki cha kwanza nilichokuwa nimepewa, hii nisingeiona kama confirmation.
Yes.
Inawezekana labda ningesema Mungu haongei, sisikii sauti ya Mungu, lakini kumbe Mungu anaongea, ila mimi niko na haraka, nataka kumaliza, ni tick box kwamba leo nimesoma sura 3.
Yeah. Mungu ameniacha. Yes. Yes.
Nimesoma nini? Sijui. Kwa hiyo lengo kubwa la kusoma Biblia sio kumaliza, ni kukutana na mwandishi.
Yes. Ambaye ni yes.
Mwandishi ni Mungu. Kwa hiyo ukikutana naye, kaa hapo hadi ujue kwamba tumemalizana.
Yes.
Mbinu ya kumsaidia mtu ambaye hana consistency kwenye kusoma Biblia ni understanding tu kwamba mwanadamu anaishi kwa ratiba. Yaani tunaamka kwa ratiba asubuhi, tunakula kwa ratiba, watoto wanaenda shule kwa ratiba, kazini leo hatujaenda kazini, tuko hapa kwa sababu leo hakuna ratiba ya kazini. Kwa hiyo pia huwezi ukasoma neno la Mungu kama ajali. Lazima liwepo kwenye ratiba zako. Kwa kama mtu asomi neno la Mungu, simply ni kwamba sio sehemu ya ratiba zake za kila siku. Kwa mfano kama kitu hakipo kwenye ratiba yangu, hata nisipokifanya sita notice. Lakini kwa mfano kama ninajua kwamba mimi nikiamka asubuhi cha kwanza huwa ninamuomba Mungu alafu labda ninasoma chapter 1. Nisipofanya hivyo mimi mwenyewe najua kwamba sijafanya. Na Kama sijafanya jana basi kesho nitajitahidi nifanye, kwa sababu hiyo ndio ratiba yangu ya kila siku. Kwa hiyo unaweza usiamini, lakini kitu kidogo kama ratiba ukikiintroduce kwenye maisha yako ya kila siku inaweza kikakupa matokeo makubwa kuliko mtu ambaye atasubiria siku moja akiwa na mudi asome kitabu kizima labda cha Kumbukumbu la Torati. Unayosoma chapter moja moja unaweza ukawa na matokeo makubwa muda unavyoendelea kwenda kuliko mtu ambaye atasoma siku moja akipata nafasi. Kwa hiyo ratiba, watoto wa shule wana strive sana, wanafanya vizuri sana kwa sababu ya ratiba. Yaani kuanzia asubuhi akifika shule anajua kwamba ni kitu gani kitatokea baada ya kitu gani. Na mara nyingi tukifika chuo watoto ambao wametoka sekondari huwa wana struggle. I mean wametoka shule hizi ambazo ziko very very well structured.
Seminari hivi, yes.
Wana struggle sio kwa sababu hawana akili. Wengi wanakuja na wani kali.
Yes.
Lakini wana struggle kwa nini?
Yes.
Sababu ratiba za chuo hakuna anayezisimamia.
Structure.
Yaani wewe utaenda darasani ukitaka, ukitaka usiende, uangalie movie, ufanye mambo yako unayotaka.
Yes. Yes.
Kwa hiyo we thrive on schedules.
Yes.
Kwa kama kuna kitu muhimu ambacho kitakusaidia kwenye neno la Mungu ni kuwa na ratiba, kuwa intentional na kuwa na ratiba kwamba wewe huwa unasoma neno la Mungu saa ngapi, ili ikifika jioni hujasoma ujue kwamba leo sijasoma.
Yes. Kuhusiana na kufanya maamuzi hasa katika mazingira ya pressure, niliwahi kumsikia nafikiri ni Jose Mourinho alikuwa anasema kwamba kila mtu anaweza kupiga pasi kama hayuko kwenye pressure, anaweza kampasia mtu mwingine na ikafika, as long as hayuko kwenye pressure, ila akiwa kwenye pressure ndio tofauti inakuwepo. Sasa tuzungumzie hekima na kufanya maamuzi katika mazingira ya pressure, kwa sababu wote mara nyingi tunafanya kwa kukosea pale ambapo tunakuwa kwenye pressure ya kufanya, heat of the moment au katika wakati fulani, kwa sababu maisha yetu yako busy, so hatupati muda wa concentrate. Tungekuwa tunapata muda wa concentrate, tungekuwa naamini tunaandika, tunafanya maamuzi mazuri. Sasa katika kitabu umeandika, na nataka ugusie kwa kifupi kufanya maamuzi katika mazingira ya pressure na vitu kama hivyo. Karibu.
Asante. Kwanza kwa siku watafiti wanasema mtu wa kawaida anafanya maamuzi karibia 35,000. Yaani kuanzia asubuhi umeamka hadi sasa hivi, including saizi maamuzi ya kwamba unywe maji sasa hivi au yaache kidogo hadi baadaye. Ukijumlisha hayo maamuzi yote yanafika 35,000 kwa siku. Sasa katika hayo maamuzi mengi unayafanya comfortably kwa sababu hauna pressure yoyote.
Yes.
Yaani hakuna mtu ambaye anakusubiria au anakulazimisha, uko comfortable. Lakini asilimia kubwa ya maamuzi ambayo tunayafanya alafu yakaathiri maisha yetu negatively ni maamuzi ambayo tuliyafanya tukiwa under pressure. Kwa hiyo hekima ya neno la Mungu, mimi binafsi kufanya maamuzi under pressure imenigharimu mara kadhaa. Siku yangu ya kwanza tu nimeenda mahakamani, yani nilipoapishwa tu kuwa wakili, nilikuwa yani niko very much fired up kwenda mahakamani hiyo siku nikifika. Kwa hiyo nimepewa faili, nimelisoma almost usiku mzima. Asubuhi nimevaa suti yangu mpya, kiatu kipya. Niko yani ni kijana ambaye nimetoka shule yani straight.
Advocate, yeah. Damu ya chemka.
Alafu sasa hii kesi yenyewe ambayo nilikuwa ninaenda ni kesi ambayo ilikuwa upande wangu kila kitu. Yaani facts zilikuwa upande wangu, sheria kwa upande wangu, kila kitu. Kwa hiyo nimeenda pia na msitu wa kesi za zamani ambazo zitamshawishi mheshimiwa aweze kuamua in my favor. Alafu upande wa pili kuna mzee mmoja hivi tu ambaye yani ana miaka labda 70 na kitu hivi kwenda 80. Anamalizia malizia practice yake. Alafu yeye, mimi kesi yangu ni nzuri sana, alafu yeye ndo kesi yake ni mbaya kuliko. Kwa hiyo nikaa najua huyu mzee namalizana naye mapema tunarudi ofisini. Tumefika ndani pale, kwanza yule mzee nafikiri alijua kwamba nimejiandaa vizuri lakini sina experience. Well, I'm lacking experience. Kwa hiyo alichokifanya aka raise kitu ambacho alikuwa anajua kwamba mimi siwezi kukijua kwa sababu ile kesi sikutoka nayo mwanzo. Akamwambia mheshimiwa, hili swala lake tulishalidiscuss hivi, kuna document fulani kwa mahali fulani na nini na nini. Sasa mimi pale najua hiyo document iko wapi? Mbona sijaiona huko ndani na nini? Mheshimiwa akamwambia wewe unasemaje? Akamwambia sawa mheshimiwa, basi anachosema wakili ni sawa. Sasa tumetoka, hiyo hapo ilikuwa ni pressure kwa sababu niko pressure, ni mheshimiwa na ni pressure, nataka niseme.
Yes.
Wakili uko na pili yuko hapa, nataka sina muda wa kuresearch, sina muda wa kuuliza mtu, sina muda wa kufanya chochote.
Yes.
Tumetoka tu nje pale. Nikamwambia hebu nionyeshe hiyo document uliyosema. Ananionyesha hiyo document aliyosema, ni document ambayo actually haipo. Yaani ni kitu tu ambacho alikitunga alafu kimemchomoa na hatuwezi kurudi tuseme hebu let's reverse na nini. Kwa hiyo kutokea hapo I was so much interested kujua nikiwa nasoma neno la Mungu, hivi neno la Mungu linaweza likanisaidiaje kwenye maamuzi ambayo niko pressure. Kwa sababu kuna mtu ambaye ana pressure ya kuolewa. Kila siku anakuwa push, unaolewa lini, unaolewa lini, unaolewa. Mwisho wa siku anajikuta ameamua au unaoa lini pia, hiyo ni swali ambayo nafikiri wewe uliepuka kwa sababu ulioa mapema.
Yes. Na unaoa lini na vijana sasa. Of course.
Lakini hiyo pressure inaweza ikamfanya mtu akaamua vibaya. Inaweza ikamfanya mtu akaamua vibaya. Sasa Kwenye kusoma soma nikakutana na Yesu Kristo. Siku moja Yesu akiwa kwenye pitapita zake za shughuli zake za kila siku za kutafuta namna ya kutukomboa, akaletewa swali ambalo lilikuwa ni very tricky. Walimletea mwanamke ambaye walimkuta anazini red handed. Sasa kumbuka kwamba sheria ya Musa inasema anapaswa apigwe mawe hadi afe.
Yes.
Sasa na Yesu hajaja kuitangua Torati, yeye mwenyewe anasema hata nukta moja haitaondoka. Kwa hawezi akawaambia watu wasimpige mawe kwa sababu itakuwa ni kuvunja Torati.
Mm. Uvunja Torati.
Lakini on the other hand, Yesu Kristo ni picha ya vile ambavyo Mungu yuko. Na yeye amekuja kumtafuta kondoo mmoja.
Mm-hmm.
Kama wako kondoo 100 mmoja akapotea, basi anasema atawaacha wale 99 akamtafuta yule mmoja.
Yes.
Kwa hiyo amekuja kumtafuta yule kondoo mmoja ambaye ameletwa hapa, anaambiwa amuue. Kwa hiyo hawezi akavunja sheria ya Musa, lakini hawezi akammisrepresent Mungu kwamba Mungu anaua watu kwa sababu ya makosa.
Yes.
Sasa Yesu alifanyaje? Biblia inasema kwamba Yesu aliinama chini. Wakati wanampush, "Hey, tuambie tufanyeje?" Kumbuka hapo alikuwa tayari wanamtafutia sababu ya kumuulia. Kwa hiyo angevunja sheria ya Musa pale ingekuwa ni sababu tosha.
Yes. Okay.
Yaani tusingesema bwana, unajua Yesu aliuawa bila hatia yoyote.
Yes.
Lakini hapa Wayahudi wangeweza kusema alikuwa na hatia kwa sababu alivunja sheria ya Musa.
Na tusingesubiri Pasaka.
Tusingesubiri Pasaka, wangemalizana naye right there.
Hapo hapo. Right there.
Sasa Yesu alifanyaje? Yesu aliinama chini. Hii ni mojawapo kati ya zile sehemu chache ambazo Jesus took his time.
Mm.
Binafsi inanisaidia, binafsi ninaamini kwamba katika wanadamu wake probably Yesu hakuwa na jibu la haraka kwa wakati ule.
Yes. Okay.
Kwa wakati ameinama pale, unajua Yesu alikuwa amejaa Roho kama ambavyo sisi tumejaa Roho.
Yes.
Ni kwamba tu yeye alikuwa na Holy Spirit without measure.
Without me. Bila kipimo.
Lakini alikuwa na yeye ni mwanadamu tu aliyejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa hiyo ninaamini pale chini alikuwa anatafuta hekima kwamba hawa watu ni waamini.
Okay.
Biblia inasema walivyompushi sana. Biblia haisemi alikaa muda gani pale chini, lakini inaonekana amekaa kwa muda kidogo wa kutosha.
Yes.
Aliposimama hakuvunja sheria ya Musa wala hakummisrepresent Mungu, na yule mama hakupigwa mawe.
Yes. Mm.
Aliwaambia ambaye hana dhambi, mimi nawaruhusu mfuate sheria ya Musa, lakini conditions hizi hapa, wewe mwenyewe uwe hustahili kufa kwa sababu huna dhambi.
Okay.
Haya, mpige kama huna dhambi. Kwa hiyo akawa amechomoka kwa staili. Sasa principle hapo ambayo mimi nimeipata ni kwamba mara nyingi sana tunafanya maamuzi ya haraka, na shetani akitaka tukosea anatuonyesha kwamba we have no time. Yaani kama vile you have to do this now. Yaani wanasema is either now or never. Huo msemo haupo kwenye Biblia, lakini mara nyingi unasema kama vile is a scripture. Kwa hata kutaka ufanye kwa pressure ili ukosee, alafu baadaye hata ukija kujirudi inakuwa tena muda umeshaenda. Sasa pia kwenye kusoma Agano la Kale nikakutana na Yoshua. Yoshua ni moja kati ya characters ambao binafsi ninawapenda na enjoy. Nafikiri doa pekee kwenye uongozi wa Yoshua ni namna ambavyo alishughulika na Wagibeoni. Biblia inasema walipomaliza kuzipiga baadhi ya falme chache zile za Kanaani, wakiwa sasa wanakaribia kuendelea ku advance, kuna watu walikuja, watu wa Gibeoni. Walikuja na mikate ambayo imeshaharibika na nguo ambazo zimechanika na wao wenyewe wamechoka. Wakamwambia Yoshua kwamba sisi tumetoka nchi ya mbali sana. Kwa hiyo kwa sababu hatuko ndani ya eneo lenu, fanyeni basi agano na sisi kwamba hamtatuua kwa sababu hatuko ndani ya area yenu ambayo mnakwenda kuichukua. Biblia inasema Joshua akakubali. Mimi ninaamini kwamba Joshua pia alikuwa under pressure wakati anakubali hilo swala. Halafu few scriptures mbele zinasema siku tatu baadaye Joshua akagundua kwamba wale watu wanaketi katikati yao. And it only took them 3 days kujua kwamba hawa watu kumbe hawatoki nchi ya mbali kama ambavyo wanasema, ila wako tu hapa. Kwa kama Joshua angeambia basi hebu subirini kidogo, alafu nitawapa jibu. Lakini pia Biblia inasema Joshua hakutaka shauri kinywani mwa Bwana. Yaani alifanya yale maamuzi hata bila kumuuliza Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba wale watu wanaishi karibu nao. Lakini pia angejipa muda, within 3 days angekuwa ameshajua, lakini kwa sababu alikuwa under pressure akaamua. Halafu Wagibeoni ni moja ya kabila ambazo ziliwatesa wana wa Israeli hadi miaka mingi baadaye. Sauli alikuja kuwaua Wagibeoni, lakini baada ya kuwaua Wagibeoni, wakati wa Daudi ilikuja njaa na Mungu akamwambia aende kwa Wagibeoni kwa sababu Sauli alivunja agano lake. Wagibeoni akamwambia Daudi awape ndugu wa Sauli kama saba kama sikosei, wawaning'inize, wawaue, wawaning'inize, halafu ndio hasira itaisha na njaa itaondoka. Sasa hiyo ni miaka mingi sana baadaye, lakini yote ni impact ya maamuzi ambayo yalifanyika kwa haraka, mtu akiwa under pressure na bila kutaka shauri kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuna professionals hapa na kuna watu wa kada mbalimbali. Binafsi naamini kwamba ni bora kulaumiwa kwamba ulichelewa kidogo ukiwa unamuuliza Mungu kuliko kulaumiwa kwamba uliamua kwa haraka.
Advantage yetu kama believers duniani wanasema wanatumia vitu viwili, wanatumia IQ na emotional intelligence, lakini sisi tuna Q ya ziada ambayo ni spiritual intelligence.
EQ.
Sasa mara nyingi huwa hatuitumii. Tukikutana na changamoto mara nyingi tu tunataka kutumia akili zetu na hisia vile tunavyojisikia kuamua, lakini kumbe ningeweza ku step down kidogo, nimwambie Roho Mtakatifu, hapa tunafanyaje kwenye hili swala, halafu yeye with time atanipa perspective, nitaweza kujua jibu sahihi la kutoa, halafu itanisaidia ku escape pressure na kutokufanya maamuzi ambayo nitakuwa nimekosea.
Kutokana na uandishi umesema na vitabu vingi ulivyoviandika. Je, hicho kitabu ambacho umekiandika sasa hivi kina utofauti gani na hivyo vitabu vingine ambavyo umewahi kuandika? Yaani, what's the unique thing about that book different from the other books?
Ningependa kujua kama umewahi kupata writer's block na how did you overcome writer's block, kama umewahi kupata writer's block na uliweza kuovercome vipi? Kama uliwahi kufika katikati ya uandishi wako ukakwama, na uliwezaje kuovercome? Karibu.
Naomba nianze na ile kukuwa na mkwamo kama mwandishi.
Yes.
Hiyo inamtokea kila mtu. Yaani hata ukienda kwa John Maxwell atakwambia kwamba na yeye huwa inamtokea. Kwamba umeanza kuandika kitu alafu unafika katikati hujui uendelee nini. Yaani kuna muda huwa ninakaa tu pale na naiangalia screen yangu sijui niandike nini. Inatokea. Lakini ambacho kinanisaidia, unajua ideas huwa haziji wewe ukiwa unataka zije. Yaani ni kama mvua, huwezi kusema saizi kwa sababu wewe unaitaka ndio ije. Lakini mvua huwa inakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati ambao ideas huwa zina flow. Sasa huo wakati ukiwepo, huwa nina note down vitu vyote ambavyo vinanijia wakati huo. Kwa hiyo nikienda kukaa mahali, ninachokifanya huwa ni kutulia sasa na kuzitafakari zile idea na kuziandika sasa kwa mtiririko. Kwa hiyo kinachonisaidia ku escape hiyo ni kuwa tuna utamaduni. Pale ambapo mawazo mazuri yanakuwepo, basi ndo nayaandika. Nishai kumsikia pia mtu akisema kwamba hata nyimbo nzuri huwa kuna msimu ambao zinakuja. Nafikiri Elia atakuelewana na mimi. Sio tu kwamba leo unataka kuandika wimbo basi utaandika. Kuna wakati Roho Mtakatifu atakuvuvia. Huwa inanitokea hata usiku wa manane, saa 8, saa 9. Ndio maana simu yangu lazima iwe pembeni. Yaani kama ni saa 9, saa 10 limekuja wazo lazima niliandike, kwa sababu inawezekana hiyo breakthrough kesho sitaipata. Yaani asubuhi naweza nikaamka akili iko blank kabisa. Lakini jana nimeandika ideas. Labda hata yaani unaweza ukasoma labda chapters kadhaa ambazo nikiendelea nikienda tu ninaweza kuzi-expand sasa tunaendelea from there. Kwa hiyo naweza kuiescape kwa kuwa mwandishi anayeendelea. Lakini pia kuhusu uniqueness ya hiki kitabu, uniqueness ya hiki kitabu ni ukweli kwamba hiki kitabu, vitabu vinavyoendelea, kwanza Mungu anasema anatutoa utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo sio kanuni ya Mungu kunirudisha kwenye utukufu wa nyuma wa vitabu vyangu vilivyopita. Kwa hiyo naamini hapa kuna neema zaidi ya Mungu, lakini pia I have been growing personally. Kwa hata namna yangu ya kuona mambo, namna yangu ya kuapproach mambo imekuwa pia ikiendelea kukua na ikiendelea kubadilika. Kwa hiyo pia naamini hata nikiandika kitabu mwakani tena, ukiona kimekuwa sawa na hiki hapa, maanake kuna shida mahali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu anataka tutoke utukufu hadi utukufu, lakini pia tuna grow kila siku. Uniqueness nyingine ni kwamba hiki ni kitabu cha kwanza ambacho nimekiandika nikiwa na degree ya theology na Biblia. Kwa hiyo hiyo pia imenisaidia kwenye, haijanifundisha kuandika, lakini imenifundisha angles tofauti tofauti ambazo labda kabla ya hapo nilikuwa sijaziona. Na yeah. Alafu kuhusu karama ya kuandika ni lini nilijua, alafu nilijua lini, alafu na nilianza, ilinichukua muda gani hadi kuanza?
Kuchukua muda gani mpaka sasa ukaidevelop ukaanza kuandika?
Aha, kwanza mimi namshukuru Mungu sana kwamba nilizaliwa Lushoto Magamba, kwenye kijiji ambacho hakina umeme, na tulikuwa tuna redio mbao moja na redio Mbeya ambayo pia pekee ilikuwa inashika redio Tanzania basically.
Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo hiyo tulikuwa tunasikiliza. Kwa hiyo ikanifanya muda wangu mwingi sana nilikuwa ninaboreka, sina cha kufanya. Sina TV, hakuna simu, sina pa kwenda. Kwa hiyo nilichokuwa ninafanya, kakaangu Samu alikuwa yuko sekondari kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa na vitabu vile sijui Kilio cha Mama Ntilie, Huba ya Wivu. Kwa hiyo nilikuwa ninasoma vitabu vyake. Yaani vitabu vya sekondari form 3 form 5 mimi nilivisoma nikiwa shule ya msingi.
Ni kweli alikuwa anajua mapema kabisa toka form 1 anajua.
Yeah. Kwa hiyo wakati tunasoma na kina Clement nilikuwa hapa ninapata 90, sio kwa sababu nina akili sana. Kwa sababu mimi nilisoma tukiwa darasa la 3 la 4 nilikuwa ninasoma hivyo vitu. Kwa hiyo pia ilinisaidia Kukuza imagination yangu. Ila pia kwetu kuna milima, yani tumezungukwa na miamba. Kwa hiyo huwezi kuona mbali. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa najiuliza hivi huko nyuma ya hii miamba kuna nini? Kwa hiyo muda mwingine najaribu kujenga picha, labda kuna hiki, labda kuna kile. Au nikisikiliza mpira. The very first time nimeona mechi ya mpira ilikuwa ni Simba na Enyimba ya Nigeria. Miaka juzi juzi tu, wakati kakangu yuko form 3 na alinipeleka, yani ilikuwa yani nilimuelewa sana tangu ile siku. Kwa sababu ndio mara ya kwanza niliona mpira unachezwa, yani miaka ya juzi juzi. Kwa kabla hapo nilikuwa na imagine mpira kichwani kwangu nikiwa nasikiliza. Kwa hiyo naamini kwamba yale mazingira Mungu aliniweka purposely na vitu ambavyo nilikosa vilinisaidia kusharpen imagination yangu. Kwa hiyo it's very easy, yani kuimagine kuna kuja kirahisi kwangu zaidi sasa hivi, kwa sababu pia naamini kwamba nilikuwa hivyo. Sikuwa ninaona na usikiwa huoni ni rahisi. Sasa mimi sikuwa na TV kwa sababu ya mazingira yangu. Mke wangu naye kwake walikuwa hawana TV kwa sababu ya walichagua kutokuwa nayo. Sasa tulivyooana tukasema wakati ndio huu sasa wa kuwa na TV. Tukanunua bonge la flat screen tukaliweka hapo sebuleni. Mwaka wa kwanza tu tukajikuta hakuna mtu ambaye anaweza kuangalia TV. Yaani ipo tu inachukua nafasi. Kwa hiyo tukaamua kuigawa. Kwa hiyo ukija nyumbani kwetu cha kwanza utaboreka sana kwa sababu hakuna TV. Itabidi tu nyuma yako tu kutakuwa na shelf la vitabu ambalo ukikaa labda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unaweza ukachukua kitabu kimoja ukaanza kusoma. Kwa hiyo naamini kwamba mazingira yangu Mungu alinisaidia yakanishape, lakini kujua kwamba naweza kuandika nikiwa mwaka wa pili hivi chuo, nilienda kwenye maombi mlimani kwa mara ya kwanza kabisa na rafiki yangu kwenye milima ya mbele kule Tengeru juu.
Yes.
Nikiwa kwenye yale maombi tulienda kama labda Jumatatu alafu tukarudi Alhamisi. Kama siku labda ya tatu ya nne nilipata idea ya kitabu changu cha kwanza kinaitwa Mtu wa Tofauti. Hakipo hata kwenye circulation, ukitafuta utakipata.
Mimi ninavyo kwenye gari, ninavyo, nimekuja navyo.
Unavyo kwenye umekuja navyo, nitavichukua vikakae makumbusho. Lakini kilikuwa ni kitabu kidogo, alafu ndio kitabu cha kwanza ambacho Mungu aliwhisper hiyo idea nikiwa kwenye yale maombi, na nilivyokiandika namshukuru Mungu kwamba ndio kitabu ambacho kilinitambulisha. Sikuwa na hela, nilitumia bumu kukichapisha. Hata hela ya kudesign cover nilikuwa sina. Kwa yule jamaa anayechapisha nikamwambia wewe weka tu pamoja lionekane kama ni cover fulani. Lakini ndio kitabu ambacho kiliniambia kwamba unajua watu wakikupa feedback kwamba I say hiki kitabu mimi nilikuwa sisomi vitabu, lakini hiki hapa nimeweza kukisoma.
Yes. Yeah.
Hiyo iliniambia labda kuna kitu cha kimungu ambacho I have to cultivate it. Kwa kuanzia hapo ndo nilianza kuwa serious, lakini pia the fact kwamba nikikaa hivi najikuta tu ninaandika ninaandika ninaandika, pia iliniambia kwamba inawezekana ni haya maandishi yasipotoka siku moja naweza nikawa na cha kujibu mbele za Mungu. Kwa hiyo in a nutshell nafikiri naweza kusema hivyo. Nafikiri maswali ni mengi sana.
Maswali yameisha. Just kwa kumalizia, kwa sababu now you are our favorite author, tayari tumeshakufahamu na tunachukua kitabu. Nataka kufahamu what next. Sasa tayari tunayatafakarini haya, tunajua sasa umeshasoma theology, tunajua sasa wewe ni advocate. So what next, ili kwamba tuweze kufollow, tuweze kurespect. What next now? What's the direction sasa kuanzia hapo? This is a personal question, yeah.
Asante. What is next ni kwamba nina vitabu viwili tayari ambavyo viko tayari pia.
Okay.
Kwa hiyo vitakuja anytime. Ilikuwa vitoke vyote vitatu, lakini tukaona itakuwa sio matumizi mazuri ya nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa what is next? More books are coming. Kama kuna kitu kimoja ambacho mimi nina uhakika nacho kwamba najua Bwana amenipa wajibu wa kukifanya, basi ni kuandika. Kwa kama nitatumia muda wangu, ukiona hunioni au umepiga simu sijapokea, ujue niko somewhere naandika kitabu changu kinachofuata.
Okay.
Yeah.
Okay.
So more books are coming.
Asante, tumpigie makofi. Neno la mwisho, remarks zako za mwisho.
Neno langu la mwisho ni nataka tu niseme kwamba yani kesho ni leo. Kesho ni leo. Kesho haitakuwa tofauti vyovyote vile kama hautafanya kitu leo. Mtu pekee ambaye anaweza kuwa na matumaini realistically kwamba kesho itakuwa bora ni mtu ambaye leo anafanya kitu fulani. Lakini kama hatutafanya kitu, kesho itakuwa the same way. Labda hatutakuja hapo, lakini utakuwa hivyo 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 kama hutaingiza kitu chochote ndani yako. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba fursa huwa zinatiririka kwa watu ambao wanakuwa. Kwa mtu pekee ambaye anaweza aka-expect kwamba tomorrow will be better than today is a person who is growing. Na unajua hata mara nyingi tunatamani vitu vizuri vitokee kesho, lakini Mungu leo akituita tulipe gharama ili kesho iwe bora, huwa hatuko tayari kuifanya.
Yakobo na Yohana walipoenda kwa Yesu wakamwambia wanataka kukaa mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto. Swali la kwanza kabisa la Yesu lilikuwa kuhusu gharama. Akamwambia, kikombe nitakachonywea nyie mtakinywea? Hiyo inamwambia kwamba ili uweze kukaa na mimi there is a price. For your tomorrow to be better, utoke kuwa mwanafunzi ukae mkono wangu wa kulia na kushoto, there is a price to be paid. Kwa hiyo pia kwa kesho zetu ili ziwe bora, there is a price to be paid. Na mimi maombi yangu, mimi ninaamini kwamba kitu kimoja ambacho ni consistent kwenye vitabu vyangu, yani kitatoka tu, hata kama ninaandika kuhusu utakatifu, at the end of the day kitatoka. Ni ukweli kwamba Mungu mimi amenipa message kuhusu kuwapush watu kwenda kwenye hatima ambazo Mungu amewawekea. Kwa hiyo hichi kitabu kitakufanya uwe uncomfortable. Inawezekana ulikuwa unalala vizuri sana, inawezekana hiki leo ikawa ni mwisho wa wewe kupata usingizi mtulivu ukiwa huendi popote. Kwa hiyo kitakupush ufikirie vitu vikubwa, kitakupush umwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Lakini pia ni ukweli kwamba vitu vikubwa vya kesho haviwezi vikatokea tu kwa kuwekewa mikono. Kijana mmoja alimfuata mchungaji wake akamwambia, mchungaji, naomba uniwekee mikono nifanye mara mbili ya unavyofanya. Mchungaji akamwambia, mwanangu, kama ingekuwa ni rahisi hivyo mimi mwenyewe ningejiwekea mikono nifanye mara mbili, maana hata mimi ninapenda. Lakini sio vitu vyote vinapatikana kwa kuwekewa mikono. Vitu vinapatikana kwa kuinvest. Kwa hiyo kama utaondoka na kitu kimoja leo, ukisahau vitu vingine vyote, ni ukweli kwamba ukimsikiza Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia kwamba ili kesho yako iwe bora kwenye mazingira yako, kwenye calling yako, kwenye career yako, Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia leo lipa gharama ili kesho iwe bora. Sasa ukikubali ni sawa, ukikataa Roho Mtakatifu kesho anarudi tena urisiti, maana jana hukufanya test. Ukikubali then you proceed. Mungu awabariki sana.
Dada.